Hamida, Hamida, huyu mwanamke kenda wapi? Mbona ananichanganya? Tena hajapika chochote hapa nyumbani, na alisema kwamba atampikia chakula kizuri. Sasa yu wapi huyu mwanamke? Mie nina wasiwasi, nimepigwa. Halafu nikitoka na yeye anatoka, anakwenda wapi huyu Hamida? Sasa njaa inaniuma na hajapika chochote hapa. Nishaanza kumisi Maria mie. Bebi, naomba usije ukaniacha. Yaani kwa haya mapenzi unaonipa we Hamida, ukiniacha mimi Moses nitakufa kwa kweli. Moses, mimi siwezi kukuacha. Yaani sifikiri kukuacha kabisa we mwanaume. Nakupenda sana. Ni mwanaume ambaye umeniingia moyoni. Na nikwambie tu, kila kitu kilichoko mwilini mwangu sasa hivi ni chako Moses. Nashukuru sana Hamida, unanifanya nijisikie raha kwa kweli. Pia naomba unisamehe mpenzi wangu, jana nilikupigia simu sikujua kama upo na mme wako. Usiogope Moses, we nipigie simu muda wowote ukijisikia. Yule hana sauti kwangu, hawezi kunifanya chochote kile. Tena nina mpango wa kumwibia zile mali zote alizokuwa nazo, alafu tuanzishe maisha yetu mapya mimi na wewe. Utafanikiwa lakini Hamida, yasije yakakukuta mengine. Mimi nakupenda sana kipenzi changu, sitaki kukupoteza. Usiogope Moses, wewe unaogopa nini? Wewe unahisi kazi yako ya udalali inaweza ikatuweka mjini? Lazima tuchukue zile mali Moses. Sawa, mimi nakusikiliza wewe Hamida. Kumbe kile alichokuwa nakisema Mzee Ngunga jana ni kweli. Sasa nafanya nini Maneno mimi? Nibaki niolewe na Mzee Ngunga kweli? Haiwezekani. Ni mwanaume ambaye hayupo kabisa moyoni mwangu. Itabidi nifanye mpango nitoroke hapa kijijini. Sasa natoroka hapa kijijini naenda wapi? Ingekuwa Mateso yupo singo, ningeenda kwake, lakini tayari Mateso anasemeni. Itabidi nitoroke tu niende mjini. Huyu mwanamke atakuwa amekwenda wapi? Tuseme Hamida huu mji anaujua vizuri. Mbona imekuwa haraka hivi? Na ni mwezi mmoja tu toka atoke kijijini. Au tuseme huku mjini ana ndugu, mbona hakunambia? Sasa nitabaki na njaa mpaka saa ngapi? Ngoja nitoke tu nikale mgahawani. Shikamoo mme wangu, pole na kazi. Hamida, unajua mimi sikuelewi. Unatoka wapi we mwanamke? Mme wangu, nilienda sokoni kuangalia matunda kwa yule baba. Hayo matunda yako wapi sasa? Nimekuta tayari yameisha, yani nimeboeka kweli mme wangu. Ulikwenda saa ngapi sokoni mke wangu? Mbona umechelewa kurudi? Maana saa hizi saa 8 na chakula hujapika. Nilienda kwenye saa 7:30 hivi. Wacha uongo Hamida, wacha kunidanganya. Mimi nimerudi kazini saa 5. Tena nimerudi mapema kwa ajili yako. Na kuja hapa sijakuta mtu hadi saa hizi saa 8. Wasema umekwenda sokoni. Sokoni wapi? Mie nakupenda Hamida, kwa nini unanifanyia hivyo? Mme wangu naomba unisamehe, na ugeni nao unachangia. Ile kutafuta tafuta njia ya kurudi nyumbani ndio maana nimechelewa. Sasa mie njaa inaniuma mke wangu. Usijali, naenda kupika chakula sasa hivi hapa kinaiva. Huyu Maneno kaenda wapi? Toka jana nilivyomwambia kwamba kesho kutwa nina jambo lako, hajarudi hapa nyumbani. Amekwenda wapi huyu mtoto? Asije akatoroka, nishakula pesa za watu mimi. Yaani huyu mbwa Mpemba simpendi sasa hivi, sijui nifanyeje tu, au nimtilie sumu kwenye chakula afie mbali. Lakini nisiwe na haraka, ngoja nitafute plani nyingine. He, asije akanisikia. Maneno, Maneno, huyu mtoto kaenda wapi jamani? Mbona anataka kuntia hasara? Sasa kama atakuwa ametoroka, nitapata wapi pesa za kumlipa Mzee Ngunga mimi? Mbona anataka kunidhalilisha huyu mtoto? We Maneno. Ni muda mrefu hatujaongea rafiki yangu, ratiba zilinibana sana wiki iliyopita, lakini taarifa zako nimezipata. Kwa nini umemfukuza Maria nyumbani? Rafiki yangu, ni kweli Maria nimemfukuza pale nyumbani. Maria ni muuaji, alitaka kuniua mie, kaniwekea sumu kwenye chakula.
Mpemba, hivi una uhakika gani kwamba Maria ndio kaweka sumu kwenye chakula? Maria hawezi kufanya huo ujinga, namjua vizuri yule dada. Weye unataka kunchanganya, hebu niache kwanza mie. Bichiko, nahisi siku ambayo ulinipangia nije ndio hii imefika. Nimekuja kumchukua mke wangu. Ngunga, Maneno nimemtafuta usiku kucha sijampata. Maneno amepotea. Amepotea Maneno, sio pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu.